Mkuu wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Dr. Vincent Anney amesema watu wawili wameuawa akiwemo hakimu wa mahakama ya wilaya ya Handeni Joakim Mwakyoma mara baada ya kushambuliwa na wananchi. Dr. Anney amesema kwamba tukio hilo limetokea katika kijiji cha Kibole, halmashauri ya Busokelo. Amesema kwamba hakimu huyo alikuwa ameambatana na wenzake wawili kwenda kwenye shamba lenye mgogoro na wanakijiji walishinda kesi katika mahakama kuu Disemba mwaka 2022 mara baada ya kesi hiyo kusikilizwa mahakamani kwa miaka zaidi ya 10. Dr. Anney amesema kwamba taarifa za awali zinaeleza kuwa kitendo cha hakimu na wenzake kuingia katika shamba hilo kuliwashtua wananchi waliowafuata na kuwahoji na yakaibuka malumbano. Amesema katika tukio hilo wananchi wawili walipigwa risasi na mmoja wa watu waliokuwa wameambatana na hakimu na kukimbizwa katika hospitali ya Itete kwa matibabu zaidi na hali zao zinaendelea vizuri. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mbeya linawashikilia watu saba kwa tuhuma za mauaji ya hakimu huyo mkazi wa mahakama wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga, Joakim Mwakyolo. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mbeya, Benjamin Kuzaga, amesema wanawashikilia watu saba kwa ajili ya uchunguzi na utakapokamilika watafikishwa mahakamani.